Ambapo moja kwa moja tuanzie huko mkoani, tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo tunaambia jeshi la polisi kitengo cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa kushirikiana na kikosi kazi limemtia mbaroni mwanamke mmoja kwa tuhuma za kujaribu kusafirisha kinyume cha sheria madini ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi milioni 141 kuelekea Afrika Kusini. Aidha, jeshi hilo limemtia mbaroni Mtanzania mwenye asili ya Kiasia kwa tuhuma za kujaribu kusafirisha kucha za simba na meno 17 ya simba kuelekea nchini India kinyume cha sheria.
Akizungumza na Channel 10, kamanda wa polisi kikosi cha uwanja wa ndege Martin Otieno amemtaja mtuhumiwa madini ya Tanzanite kuwa ni Neema Filmon Manga, mkazi wa Zanzibar, ambaye inadaiwa alificha vipande 47 vya madini katika begi bila kuwa na kibali.
Vipande hivi vya Tanzanite alikuwa amevificha kwenye mkoba wake wa mkononi, kwa hiyo akawa amevihifadhi pale. Basi ilivyopita pale tukaweza kuvibaini. Mtuhumiwa huyu Neema tumemkamata na tuko naye kwa ajili ya hatua zingine za kisheria. Tunapokuwa tumekamilisha, basi atafikishwa katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo nitoe wito tu, ni vema kama unataka kufanya biashara madini, basi uwe na vibali halali vya kusafirisha madini hayo ili usije kukumbana na matatizo mengine ya kukumbana na mkono wa sheria.
Aidha, Kamanda Otieno amemtaja mtuhumiwa wa usafirishaji meno ya simba na kucha za simba ambazo ni nyara za serikali kuwa ni Jagan Gotumukala mwenye asili ya Asia, ambao wote wanashikiliwa na jeshi hilo kwa ajili ya uchunguzi.
Na yeye alikuwa anasafiri kwa ndege ya Emirates kwenda India. Tuliweza kumkamata akiwa na kucha 16 za simba pamoja na meno mawili ya simba ambayo alikuwa ameyaficha ndani ya begi lake. Abiria huyu tumemzuia na tunaendelea na mahojiano ili basi tuweze kubaini aliyatoa wapi, kwa sababu pia hakuwa na kibali, na hatimaye tukishakamilisha upelelezi na yeye tuweze kumfikisha mahakamani ili aweze kupambana na mkondo wa sheria.
Jeshi hilo la polisi limetahadharisha watu wote wanaotumia uwanja huo kutojihusisha na upitishaji wa nyara za serikali au kufanya biashara haramu, kwa kuwa hawatakwepa mkono wa dola na watakamatwa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.